Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi almujahidin as-sadiqin almu'minin almuhtasibin alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Radiyallahu ta'ala anhum wa ardahum ajma'in. Faya ayyuhal ikhwatul kiramul ahibba, usikum wa nafsi bitaqwallah haythu amarna fi kitabihi al-karim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma ja'alna minal mu'minina al-muttaqin. Ahibati fillah, khutbatuna al-yawm insha Allah عن الرد على من تطاول على الرسول صلى الله عليه وسلم، الرسول الذي بشره ربه بقوله إنا كفيناك المستهزئين، وقال تعالى بشارة له إن شانئك هو الأبتر. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo kama ilivyokuwa tangazo lake ni mbora wa pili katika maisha yetu baada ya Allah tabaraka wa taala, bila shaka ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambayo ndiyo ukamilifu wa shahada yetu. Kila tunaposhuhudia kwa Mola wetu twasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini khutba yetu ya leo haitokwenda kwa kueleza au kumweleza mbora huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila kwa njia ya marudisho na kumrudi yule ambaye amekuwa akizungumzwa katika mwezi huu, mmoja katika ubadul baqar, wapumbavu wanaoabudu ng'ombe, alojaribu, naona ni makosa kusema amemtukana Mtume. Hakuna anayeweza kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hatukaniki, kwa sababu kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mfano wa mtu aliangalie jua juu au mwezi ulio juu yake, alafu autemee mate. Mate yatarudi wapi? Usoni. Huyu ndiye yeyote yule anayetaka kumtusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na jamii iliyokuwa pamoja naye na akawahalifu jamii yake kwa kuonyesha hiyo sio haki. Hawa walikuwa wamjua Mtume, amezaliwa kwao, wameishi naye, wamjua tabia zake na miamala yake. Pamoja na kumjua kote huko na kuwakera kwa kuwaletea dini wasiokuwa wameizoea, walokuwa wakiipinga, lakini walishindwa kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali siku ya kwanza alipowaelezea aliyoelezea, akiwaambia lau nitawaambia kuna kadha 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 mtaniamini, jibu lao walimwambia ma jarrabna alaika kadhiba, hatujapata wewe kuwa hata siku moja tukapata urongo kutoka kwako. Bali ndiye walokuwa pamoja na uadui wake wanaomfanyia mpaka siku yuwakimbia kifo ambacho wamempangia, lakini amana zao zote ziko kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu walikuwa wakikubali wakisema radhina bil amin, tumeridhika naye ni mwaminifu. Sasa kama aloishi na mtu hakuyaona machafu yake, hakuyaona mabaya yake, wewe wa karni 14 ukija baadaye karni ya 15 Utake kumtusi yule kwa tusi gani? Mmoja katika viongozi wa chama kimoja ambacho kinajiita Al-Hizbul Hakim, chama kinachotawala India, alojaribu kumchefua, twasema hamtukani Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kwetu twamrudi kwa sababu amemkosea adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume hatukaniki, kwa sababu utakuta katika Qur'an kila alojaribu kumsema vibaya tu Mwenyezi Mungu alikuwa hanyamazi. Makureshi walipomsema Mtume kwamba ni mshairi, maneno yake ni maneno ya kishairi, hilo si tusi, lakini madamu si neno sahihi walilombandika Mtume kumwita mshairi, Mwenyezi Mungu asema wama huwa biqauli sha'irin qalilan ma tu'minun, si maneno ya mshairi haya. Hakukubali abandikwe neno Mtume sallallahu alaihi wasallam asilokuwa nalo aliyemuumba Allah. Waliposema kwamba ni mchawi, ni vitendo vya kichawi chawi, wama huwa biqauli kahinin qalilan ma tadhakkarun. Allah hakukubali, aliwaregeshea. Hakuna cha mganga hapa, hakuna makuhani hapa. Mnavyofikiria ni fikra finyo sana ndogo. Hafikii Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa na fikra ya kuambiwa kuwa ni mchawi. Huyu siye mchawi, wala maneno yake si maneno ya wachawi. Walipomtaja kwamba ni mwandoazimu, Allah tabarak wa taala amwambia ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, wewe si mwandoazimu. Wama sahibukum bimajnun, hakuwa huyu rafiki yenu mwenzenu kuwa ni mwandoazimu. Hakukubali Allah Mtume aharibiwe sifa yake. Ina maana kwamba Mtume hatukaniki. Na hili alilolitaja kumtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo gani? Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bi Aisha kwa miaka 9 ndio alimuingilia Bi Aisha, kwa hivyo alimbaka. Ni kweli anastahiki atumie lugha ya kubaka, kwa sababu ukiangalia statistic ya United Nation, tabia ya kubakana India ni ya kawaida sana, na mtu akizoea jambo kwake ni rahisi kulisema. Lakini ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ndoa ya maridhiano, ni ndoa iliyopelekwa posa, ni ndoa iliyokubaliwa na mzazi akaozesha. Huwezi kulitumia neno la kubaka. Ama kwa kuwa umri ni wa miaka 9, hilo si ajabu kwa wakati ule. Lau lilikuwa ni tusi wangelisema Kureishi, Makureishi wangesema, lakini kwao kwa umri huo mwanamke ashatimia kustahiki kuolewa. Na ndiyo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kumuoa Aisha radhiallahu anha, posa ilikuwa imetangulia ya mmoja katika watoto wa Adi ibn Mut'im, tayari alikuwa amemposa Aisha, ya Mtume ilikuwa ni ya pili. Ni kwamba jambo la kawaida, si jambo geni, halikuweza kuwa ni tusi kwa walokuwa naye. Ni kama hawa wenye kuabudu ng'ombe kwao, kutembea wanawake wao matumbo nje, vitovu kama kangaro, ni kitu cha kawaida kwao, hawakioni ni kosa. Na hili halikuwa ni kosa, kwa sababu kwa wakati huo, umri huo wa mwanamke, wanavoishi, wanavokula, mwanamke tayari amefikia ni mtu anayestahiki kuolewa. Lakini tunamwambia kwamba huku yeye kudai kusimama kumtusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi kwetu licha kwamba hatukubali, ni lazima tumrekebishe na tumrudi kule kumkosea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwetu tayari ni ushindi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu lau watakosekana wapumbavu kama hawa, wahuni kama hawa, na wamezungumza maduati kuhusu huyu Modi huyu aliyemsema Mtume vibaya, Wanazungumza maneno ambayo mimbari yetu haiwezi kuzungumza, lakini vijana wakienda kugoogle watampata kweli ni katika wahuni, wapumbavu, watu wachafu. Sasa huku yeye kumtaja mtume vibaya, yeye na wenzake wengine wanaomrudi na kumtukana mtume sallallahu alaihi wasallam, kwetu ni ushahidi kwamba ni kutia nguvu kwamba mtume ni mtumishi wa Allah tabarak wa taala, ni mtume wa Allah wa kweli, na maneno alokuja nayo ya Qur'an ni maneno ya kweli, kwa sababu kitambo Allah ameshatujulisha wahuni wapumbavu watakuwa maadui ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin wakafa birabbika hadiyan wa nasira. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhuhum ila ba'd zukhrufal qawli ghurura. Allah tabarak wa taala Qur'ani kitambo yatwambia wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin, hivyo ndivyo tumejalia kila mtume kuwa atakuwa na maadui katika, tena maadui wa mitume si watu wenye thamani, si watu wenye maana, minal mujrimin. Ukisoma historia ya miaka ya juzi iliyopita, aliyemtusi mtume sallallahu alaihi wasallam mwizi mkubwa, kibaka. Ukimwangalia huyu leo sifa zake hazisemeki, ni ule hutumia baina ya ha na hu, dhamiri mbili, na kile utakayempata kwamba amesimama kujitokeza kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuta ni mtu muovu, ni katika watu wahuni, kama ilivyotumia lugha hii Qur'an, aduwan minal mujrimin. Kwa ajili hii kwetu kule kupatikana watu hawa ni ushahidi kwamba Qur'ani ni maneno ya kweli, ni ushahidi kwamba huyu ni mtume wa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia hili latujulisha kwamba hawa wanaosema haya itoke kwenye fikra kwamba kila alokaa kiti kikubwa ulimwenguni kwamba ni mtu wa maana. Hii dunia yaweza kutawaliwa na mtu mwenye maana na asiye na maana, yaweza kutawaliwa na msomi na asokuwa msomi. Hawa ni katika watu ambao hawana hata ile thakafa ya ulimwengu, kwa sababu ndugu zao walosoma tena wakajitolea kwa elimu yao kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam kielimu, wakausoma Uislamu. Utawakuta hawa mustashirikuna wote, maotha wa kikafiri waliozungumzia Uislamu, wote wameusifu Uislamu na wamemsifu mtume wa Uislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna katika wao atakuwa amemsoma Mtume sallallahu alayhi wasallam ila mwisho wake utakuta amemsifu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe bora katika ulimwengu, pamoja kuwa yeye ni adui, si Muislamu, hamkubali mtume. Mwandishi mmoja William Moyes, Mwingereza huyu, ambaye ni mwanatarikhi, mwanahistoria, katika kitabu chake Hayatu Muhammad ameandika kitabu kinaosema Life of Muhammad au Muhammad is Life, maisha ya Muhammad, akimkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema laqad imtaza Muhammad sallallahu alaihi wasallam biwuduhin, laqad imtaza Muhammadun, hakika amekuwa peke yake, amekuwa different Muhammad sallallahu alaihi wasallam biwuduhi kalamihi, kwa uwazi wa maneno yake, wa yusri dinihi, na wepesi wa dini yake. Waqad atamma min al-a'mali ma yudhishu al-uqul, na ametimiza katika utendaji wake kwenye dunia mambo ambayo akili ya yoyote iliyotimamu inashtuka. Walam yahadi tarikhu, wala bado tarikhi ya ulimwengu, historia haijaweza kupata muslihan Mtu alokuja kuleta mabadiliko akawaweka watu vizuri. Ai qadha nufusi, aliyekuja kuziamsha nafsi. Wa ahya al-akhlaqa, na akazihuisha tabia njema. Wa rafaa sha'na al-fadila, na akanyanyua jambo la ubora na watu kuwa watu bora na wazuri. Fi zamanin qasirin, na akaifanya kazi hiyo kwa muda mfupi. Kama faala nabiyul islami Muhammad, kama alivyofanya hivyo mtume wa Kiislamu Muhammad alayhi salatu wassalam. Huyu ni mwandishi mwanahistoria wa Kiingereza, amweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hali hii kuonyesha kwamba hayapatikana mtu hajawahi kupatikana awe mtu ataweza kubadilisha ulimwengu, kuleta mazuri kwa muda mfupi kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwingine Thomas Kyle asema, qara'tu hayata rasulillah rasulil islam, nimesoma maisha ya huyo mtume wa Kiislamu jayidan, vizuri sana, maratin wa marat, nikakariri kusoma mara nyingi. Falam ajid minha illa alkhuluq kama yanbaghi an yakun, sijawahi kupata katika kusoma kwangu historia yake ila nimeipata tabia bora kama inavyostahiki kupatikana katika ulimwengu. Wa kam dha tamannaitu, na mara ngapi mimi nimetamani an yakuna alislamu, uwe Uislamu huwa sabilul alam, ndiyo mfumo wa ulimwengu. Ukitaka kuishi vizuri ufuate mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini hawa ni wazungu kutoka Europe. Tumwambie huyu Modi kuhusu watu wa kwao wasema nini, wale anaowaona kwamba ni watu bora kwao, kwa sababu ukisikia wale watu wao wanasifiwa, mmoja ni Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi asifiwa ni katika watu walokuwa na wisdom sana. Lakini wisdom gani? Mahatma Gandhi siku moja aulizwa, mbona wewe unampa heshima sana ng'ombe na huli nyama ya ng'ombe? Asema mimi nampa heshima sana ng'ombe kuliko mamangu, kwa sababu mama alininyonyesha siku mbili, miaka miwili, lakini ng'ombe yu aninyonyesha maisha yangu yote. Ana akili huyu, aambiwa ana hikma huyu. Ndiyo msomi wao huyu, ndiye mbora wao. Wahindi ukimtaja Mahatma Gandhi waambie, oh, a man with wisdom, ana hekima kabisa. Hekima huyu amtambui mamake, amtambua ng'ombe kuliko mama, ana hekima huyu. Lakini huyu vile vile tukimwangalia aliyoyasema kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chake asema, aradtu an arifa sifati ar-rajuli alladhi yamliku biduni niza' quluba, nimetaka kusoma nimjue mtu ambaye ameweza kumiliki watu bila ya ugomvi, kumiliki nyoyo za watu, kuluba malayini albashar, mamilioni ya nyoyo za watu bila ya ugomvi. Mtu akimsikia tu, mtu akisoma maneno yake ashaathirika naye. Nikabidi lazima nimjue, kwani ana sifa gani huyu mpaka akawa na mvuto watu mamilioni ya watu kuweza kushika na kuathirika na dini yake na tabia zake. Laqad asbahtu muqtanian kulla al-iqtina, nilipomsoma nikaweza kukinaishwa na kukubali kwa hali zote za kukubali, anna saifa lam yakun alwasila allati min khilaliha iktasaba alislam, kwamba kweli huyu bwana hakutumia upanga ndiyo njia ya kuwaleta watu katika Uislamu. Mahatma Gandhi huyo anasema hivyo. Alafu asema makanatuhu wala makanatuhu, bal wala kile cheo alichonacho hakutumia upanga ndiyo akafika pale alipokuwa, bal kana dhalika min khilali basatati rasuli, lakini hilo lilipatikana kwa kuwa ni mtu alokuwa so simple, Kama alivyomsifu Allah tabarak wa taala, fabima rahmatin minallahi linta lahum. Kule kuwa alikuwa ni mtu yuko simple sana kwa watu. Hii ndiyo ilikuwa hali iliyomfungulia watu. Madaknihi wa sidqihi fil uhud, na vile kufanya kuhakikisha kwake na ukweli wake katika kutekeleza ahadi almutlaqa fi rabbihi wa risalatihi, ahadi alizotukua, watafanihi wa ikhlasihi, na kule kujituma kwake na kujitolea kwake, na ikhlasi yake liasdiqaihi, na kwa marafiki zake, wa atba'ihi, na wafuasi wake, wa shajaatihi ma thiqatihi almutlaqa fi rabbihi wa fi risalatihi, na ushajaa wake na yakini yake katika, yani kwa Mola wake, na vile vile katika ile risala yake aliyokuja nayo. Hadhihi sifat hiya allati mahadat lahu at-tariq, hizi ndizo sifa zilizomfungulia njia huyu bwana, laini ikawa barabara safi, akaweza kuziokota nyoyo za watu. Huyu ndiye mwenye akili yao. Ana akili gani mtu? Kuna bwana mmoja alikuwa akifanya kazi kwa hawa wenye kuabudu ng'ombe. Wametoka nyumbani, ameenda kumfuata na gari, akambeba tajiri. Katika kukrosi barabara kuna ng'ombe yuwapita. Yule tajiri akamwambia simamisha gari. Kwa nini? Akamwambia, my lord, Mungu wangu huyo, mpe heshima. Yule bwana likampata, jitu milionia hili, jipumbavu kiasi hiki, asema ng'ombe ndiye Mungu wake. Akasimamisha, amwambia zima sauti isimsumbue. Akazima kabisa gari mpaka lodi akapita. Walipofika dukani, yule bwana akasema, huyu leo atanijua nani? Huyu kila mara atutukana sisi, hatuna akili, hatuna hivi, leo atanipata huyu. Katika kupanga vitu vile pale dukani akapanga vibaya vibaya. Yule bwana akamwangalia anavyofanya vitu vya kijinga vijinga, akamwambia, we gombe, we iko gombe nini? Akamwambia, boss, mbona waniita gombe? Akamwambia, gombe haina akili, pumbavu tu. Akamwambia, na mwenye kuabudu ng'ombe, we umwabudu kabisa ndiye mimi na wewe nani mpumbavu? Kama ng'ombe ni mpumbavu, mwenye kumwabudu. Sasa hawa ndio leo eti wanakuwa na ulimi wa kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini haya yote hayangekuja kama wale wanaomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wangesimama na imani yao kikweli, wangesimama na Uislamu wao kikweli, wangesimama na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kikweli. Akaonekana Mtume anatembea kwenye ardhi hii, hangethubutu mtu kumkosea adabu kiumbe huyu bora alayhi salatu wasallam. Mwingine katika waliozungumza kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mazuri yake aliyokuwa nayo katika ulimwengu ni mmoja katika hawa hawa wenye kuabudu ng'ombe, anaitwa Rama Krishna. Rama Krishna ni profesa. Katika kitabu chake aliandika Muhammadu an-Nabii. Kweli Muhammad inakubali ni mtume. Asema la yumkin ma'rifatu shakhsiyati Muhammad bikulli jawanibiha, huwezi kuijua shakhsia ya mtume yote, ni pana. Kila unaposoma unaona hujakamilisha kwa mazuri yake alionayo. Walakin kullama fisti taati, lakini kiasi ya uwezo wangu, an uqaddimahu, ambao naweza an uqaddimahu, kutanguliza katika niliyopata, huwa nubdhatan min hayatihi, ni sehemu ya mfano tu katika maisha yake. Min suwari mutabaatin jamila, ambao zote ni mutatabia jamila, sura ile picha za Muhammad kila inaokuja zinafuatana, ni mzuri kuliko nyingine. Fahunaka Muhammadun nabii, ukimsoma huyu Muhammad utampata yeye ni mtume wa kweli. Lakini ukimsoma kwa upande wa vita unampata Muhammadul Muharib, alikuwa ni Muhammad mwanajeshi anaojua vita kweli.
Ukimsoma katika upande wa biashara na mchapakazi, wa Muhammadun rijalul a'mal, unampata ni Muhammad mchapakazi. Wa Muhammadun rajulu siasia, ukienda kwenye siasa unamuona ndiye pekee anayejua siasa. Wa Muhammadul khatib, ukija katika spichi zake unamuona hakuna mzungumzaji khatibu mzuri zaidi ya Muhammad. Wa Muhammadul muslih, ukija kwenye masala ya kutengeneza ulimwengu na kuweka vizuri hutompata ila Muhammad yuko mbele yao. Wa Muhammad maladhul yatama, lakini ukija kuangalia wanyonge utamkuta Muhammad ndiye tegemeo la mayatima. Ukija Muhammad kwa wale walokuwa wanyonge watumwa, utampata hamil abida, alikuwa ndiye anayewahami watumwa. Lakini ukija kwa Muhammad ukimwangalia kwa upande wa wanawake, Muhammad muharrirun nisa, ndiye alokuja kuwakomboa wanawake. Ukija katika utawala na hukumu utampata Muhammadul Qadhi, ndiye hakimu bora. Wa kullu hadhihi al-adwar ar-ra'i'a fi kulli durubi al-hayati al-insaniya, katika sehemu zote hizi tulizozitaja, katika haya yote zote katika mbinu za maisha ya wanadamu, Muhammad yuko mbele, na hili ndilo ambalo kwamba tuahiluhu an yakuna batala, ndilo lilomfanya Mtume Muhammad awe ndiye shujaa wa pekee ulimwenguni. Hawa ni wenzake wala ng'ombe, wanaabudu ng'ombe, ndivyo wanavyomsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini sisi sio kwamba haya tunayakubali, la, haya ni kumuonyesha kwamba min jildatik, kutokana na ngozi yako wanamtambua Muhammad kwa sababu ni wasomi, kutokana na upumbavu wako ndio ukawa hujui heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mu'min kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaamini laqad zakka Allahu jalla wa ala nabiyana tazkiyatan, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah amemsifu na amemzaki ma zakkaha li ahadin, ile usafi alopewa Mtume na sifa alopewa na Mola wake hakuna mwingine aliyoupata min alkhalqi, katika viumbe vote. Zakkahu fi aqlihi, Allahu tabaraka wa taala ameisifu na kuitakasa akili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani akasema ma dhalla sahibukum wama gawa. Zakkahu fi basari, Allah amemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maoni yake na macho yake akasema ma zaghal basaru wama tagha. Zakkahu fi fuadi, Allah tabaraka wa taala ameusifu moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ma kadhaba alfuadu ma raa. Zakka Allahu tabarak wa taala fi sadrihi, amekisifu kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema alam nashrah laka sadrak. Zakka Allahu tabaraka wa taala dhikrahu, Allah ameusifu utajo na jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema warafa'na laka dhikrak. Zakkahu Allahu tabarak wa taala fi dhahrihi, Allah ameusifu mgongo mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba uko safi akasema wa wada'na anka wizrak. Bal zakka Allahu tabarak wa taala fi muallimihi, mpaka alokuwa mwalimu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah amemsifu akasema allamahu shadidul quwa. Lakin zakka Allahu tabarak wa taala fi sidqi wa lisani, Allah ameusifu ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wama yantiqu anil hawa. Zakka Allahu tabaraka wa taala nabiyahu fi hilmihi, Allah ameusifu upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema bil mu'minina raufur rahim.
Zakahu Allahu fi kulli, bali Allah akamsifu mtume mzima akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Hakuna mahali kuna nafasi ya yoyote kumkosea adabu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna atakayeweza mtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila ni kama tulivyosema, itakuwa ni kujitemea mate usoni, kwa sababu ukilitemea jua mate bila shaka yatarudi machoni. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wapenzi waumini, haya yote tunayoyaeleza ni dalili ya mapenzi ya waumini kwa mtume wao Muhammad alayhi salatu wasalam. Lakini mapenzi ya kweli, unapompenda mtu wataka kumjua, wataka kumwelewa. Wengine humweka probation hasa wakamtia kifungoni mwaka, kwa nini huoi? Kwanza taka tujuane. Lakini wewe unaimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umeyaweka kweli mapenzi ya mtume kwamba yanataka elimu. Kama kweli twampenda mtume, basi tujibidisheni tusomeshe watoto wetu elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila ya kumsoma, haya tunayoyasema tunajibu kielimu, hayotafaa kujibu kiufidhuli, haitofaa kumjibu anayemkosea mtume kiukorofi, utakurudia mwenyewe. Lakini jibu linalotakikana, mapenzi yetu kwa mtume ni tuende na ile risala yake ya kwanza aliyokuja nao ulimwengu, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم السلام.